Karibuni wote kwa Kweli Kweli, na hii sehemu yetu inaitwa Kupata Majibu. Na leo tuko na mtu hapa anaitwa Tom Lenkanasa na ako na swali kwetu leo.
Yes, asanteni sana. Mimi niko na swali. Kama unasikia watu wengi sana wanasema Mungu atarudi kama mwizi. Hapo mimi sijui. Kweli kweli mimi sijui kama Mungu atarudi kama mwizi au kama atarudi juu. Yenye mimi najua Mungu atarudi siku moja. But sijajua kama atarudi kama mwizi.
Okay.
Ndio.
Sasa hii ni swali nzuri sana, na unasikia watu wengi kwa dunia nzima, unaweza kusikia hawa kusema Yesu atarudi kama mwizi. Hatujui siku atarudi, na ni kweli hatujui siku ile ile atafika, lakini hii swali ya Yesu anaweza kurudi kama mwizi, watu wengi wametoa jibu mbaya sana, kwa sababu inategemea nani anauliza swali. Ikiwa wewe ni msioamini, ndio Yesu atarudi kama mwizi. Lakini mahubiri na walimu wengi wanasimama huko na wanapata hii mstari kwa waraka wa kwanza wa Thesalonike mlango wa 5 na hao wanapata hii mstari kwa mstari wa 3. Lakini ni muhimu sana wakati sisi wa Kristo tunasoma neno la Mungu, tunasoma muktadha, tunasoma mistari kabla ya mistari yetu na mistari baada ya mstari. Ni kweli?
Kweli.
So sasa nataka kusoma mlango wa 5, nataka kusoma mstari wa kwanza hadi 6. Uko tayari?
Ndio.
Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana nyinyi mwenyewe unajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafula, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali nyinyi ndugu, hamno gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Sasa unaona anaongea na watu wawili tofauti hapa. Watu wa kwanza ni wasioamini. Na anasema kwa wasioamini ndio hii siku itakuja kama mwizi. Lakini anaendelea kusema kwa mstari wa 5, na ni muhimu sana. Anasema kwa kuwa nyinyi nyote. Na ukiangalia mstari wa kwanza anaongea na ndugu yake. Wakati Paulo anaongea na ndugu, anaongea na Wakristo.
Kristo.
Anasema mstari wa 5, kwa kuwa nyinyi nyote umekuwa mwana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku. Na amesema bali nyinyi ndugu hamno gizani. Sisi si gizani. Si kama mwizi itakuja kwetu usiku, kwa sababu sisi ni watu wa nuru. Hata siku ile iwapate kama mwizi. So siku ile Yesu atarudi, hatujui siku ile kamili, lakini si kama itakuwa leo, kwa sababu ametuambia sisi wa Kristo, sisi si gizani, sisi tutajua, tutaona ishara mingi inafanyika. Na ni mahali ingine kwa kitabu cha Mathayo, ni sehemu kubwa sana. Ukiangalia kitabu cha Mathayo mlango wa 24, hii mlango mzima iko na kila kitu ya Yesu kurudi. Lakini sikiliza hii mstari wa 4 hadi 8. Yesu akajibu, na kumbuka wanafunzi wake wanauliza mambo ya siku za mwisho itakuwaje? Anasema Yesu akajibu hawa, akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Hii ni muhimu sana kwa sababu mambo ya siku za mwisho walimu wengi wanadanganya wengine.
Wanadanganya kusema kweli.
Anasema angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Mkristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. So sasa anaendelea kusema tutaona vitu vingi sana kwa dunia na bado mwisho.
Mwisho.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. So sasa anasema ni kama mwanamke kabla anajifungua. Mama hawezi enda hospitali na kujifungua namna hiyo.
Kweli.
Ni kweli?
Ndio.
Ataanza kusikia uchungu kwanza na anajua mtoto anakuja. So tunaweza kuendelea kwa masaa kuongea kuhusu hii, lakini nafikiri ukisoma muktadha ya mistari hii, swali ya Yesu anaweza kuja kama mwizi inategemea. Ikiwa wewe ni msioamini, ndio atakuja kama mwizi.
Siamini atakuja kama
Lakini sisi wa Kristo waamini, sisi tunaishi nuru kwa nuru, haiwezi kufika kwetu kama mwizi.
mwizi. Kama mwizi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunajua neno lake. Na hata kwa kitabu cha Mathayo mlango 24 na kitabu cha Luka na kitabu cha Marko anaongea kuhusu vitu hivi na anatueleza vitu vingi sana. Na baada ya hii mambo yote unafika mstari wa 29, na baada ya hii yote, na anasema baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu wingi. Alafu anasema atatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo ine. So sasa baada ya hii mambo yote, alafu tunaona Yesu anakuja tena. So sasa nafikiri tumejaribu kutoa jibu la hii swali, lakini inaweza kuwa marefu, lakini umepata jibu.
Kweli. Ndio, mimi nimepata jibu. Ni kwa sababu najua mtu huko nje, mtu anakuambia Mungu okoka, lazima uokoke ndio siku moja utaona Mungu.
Asante sana Tom.
Ni ukweli, lakini mi nashangaa kwa kitu kidogo, kwa sababu mtu anasema ati Mungu atakuja kama mwizi. Mungu atakuja siku ambayo hamwezi amini. So mi naambia watu, Mungu atakuja na atakuja siku moja, hatuwezi kataa.
Lakini sasa umeona si kwa mwizi kwako.
Kweli.
Sawa, asante Tom.
Haya.